Ni Thomas Mauko.
Chama cha Wahudumu wa Bima Nchini AKI kimepinga kodi iliyopendekezwa kwa wamiliki wa magari, wakidai itaongeza maradufu ada za bima na kupunguza idadi ya watu wanaotaka kununua bima hizo. Mwanahabari wetu Ben Mike Wekesa anatuarifu.
Chama cha Wahudumu wa Huduma za Bima Nchini AKI kimepinga kodi iliyopendekezwa kwa wamiliki wa magari, wakidai itaongeza maradufu ada za bima na kupunguza idadi ya watu wanaotaka kununua bima.
And so the membership comprises of finance institutions such as DFIs, that's the Development Finance Institution, private equity, venture capital funds, impact funds, family offices, and intermediary advisory companies.
Takwimu za uwekezaji zinazoweza kuathirika kufuatia takwimu za uwekezaji za Afrika Mashariki tangu mwaka wa 2013 hadi sasa ni ifuatavyo: Miktaba 550 ya PE, miktaba 1,000 ya VC ndani ya Afrika Mashariki na uwekezaji wa PE wa dola bilioni 5.1. AKI inaunga mkono kuondolewa kabisa kwa pendekezo hili kutoka kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024, wakieleza kuwa litawaathiri vibaya wafanyabiashara wa magari na kuweka wananchi katika hatari ya kukwepa malipo ya bima. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.
Hatua ya kuboresha vipimo vya virusi.